Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Unajua ni rahisi sana kusimuliwa, hilo sio rahisi yule muanga mwenyewe kuona yale matukio tena. Si kama kuna mtu unanielewa. Kuna sehemu utatoa machozi mengi sana. Kuna sehemu utajitafakari kwamba Mungu anatoa watu wapi.
Kiu ya mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga kwa muda mrefu imekuwa ni kuona watu wote wakifurahia maisha bila kujali changamoto na mapungufu yanayopitia. Shauku hii imeumbika kutokana na changamoto nyingi alizopitia kwenye maisha yake, ikiwa ni mapito mazito aliyopitia kwenye maisha yake tangu wazazi wake walipotengana na baadaye baba yake mzazi kuaga dunia. Kusaidia jamii imegeuka kuwa maisha yake. Yaani, kiufupi, hii ndiyo ibada ambayo mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga amekuwa akiipa kipaumbele na kuitekeleza mara kwa mara katika maisha yake. Kwa mwaka huu 2025, Nabii Rolinga ametumia siku yake ya kuzaliwa ambayo ni Julai 13 kwa kusaidia jamii ya watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum ya ulemavu wa viungo ikiwemo watoto wadogo wamefikiwa na sadaka hii kutoka kwa Nabii SS Rolinga. Safari hii yenye kubadilisha historia ya maisha ya Watanzania hawa ilianza kama wazo kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu na kisha kufika kwenye meza ya taasisi ya CCBRT kama mdau muhimu katika sekta ya afya hapa nchini inayoshirikiana na serikali katika kuwahudumia Watanzania wenzetu katika maeneo mbalimbali ikiwemo utengamao na ulemavu.
Kwa jina naitwa Zuleka Abdalla, ni mfizioterapia, alafu pia vile vile ni mtaalam anayehusika na kutoa vitimwendo ambavyo ni sahihi kwa kufuata sheria na vigezo vya Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo kwa hapa CCBRT anapofika muhitaji awe ni mtoto au mtu mzima, hatua ya kwanza tunayofanya baada ya kumfanyia registration, anafika kwenye chumba chetu ambacho tunafanyia assessment. Kwa hiyo tuna assessment form ambayo pia inafuata vigezo vyote vya Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo leo hii tunaye mtoto wetu hapa mbele yetu, tutamfanyia assessment baada ya kuchukua taarifa zake yeye, aina ya tatizo aliyokuwa nalo. And then umuhimu wa kufanya assessment ni kwamba tuweze kujua ni aina gani ya kitimwendo kitakachomfaa kulingana na mahitaji yake na mazingira anakotokea. Kwa hiyo huyu anaweza akakaa lakini akasota pia, ila hawezi akasimama na kutembea. Ina maana kwamba tunahitaji tu support miguu yake na sehemu yake yote ya mwili ambako tunaenda kufanya measurement, sawa? Haya, chukua measurement. Kwa upana wake ni 220. Measurement hizi ndio zitakazoenda kutumika kwenye kuunganisha kile kiti, sawa? Baada ya hapo tunakuwa kwamba tumemaliza hii hatua ya assessment na measurements. Kwa hiyo tunamruhusu mzazi anaweza kaondoka na mtoto nyumbani. Tukamwambia kitimwendo kitakapokuwa kishakuwa tayari, na maana kimeshakuwa assembled, anapigiwa simu au anapewa taarifa ili aweze kumleta mtoto afanyiwe fitting ambayo kuanzia kesho tutakuwa tunafanya, sawa? Sasa tumetoka kumuona mtoto wetu wa kwanza, huyu ni mwingine wa pili. Kwa huyu, ili tuwe na vipimo ambavyo ni sahihi kwa yule ambaye hawezi akakaa, inabidi tumlaze. Sasa kwa mtoto wetu huyu, kwa vile misuli ya shingo na kiwiliwili haijawa imara, inabidi kitimwendo tutakachoenda kumpa lazima iwe na sehemu ya kuegemea, ya kusupport kichwa. Kwa hiyo vipimo vyetu vitaenda mpaka sehemu ya juu ya kumwekea support ya kuegemea ambayo ni 490. Kwa hiyo huyu naye pia tutaendelea na zile zile stages, sawa? Tunaanza na width au upana wa kiti. Twende hivi.
Tunataka baiskeli nzuri nzuri ile. Kama mlivyoona kuna wengine wapo nje, tunasubiria zoezi hili linaendelea. Lakini ni kwamba zoezi bado linaendelea kwa maana bado tuna watoto karibia 30 ambao watakuja mpaka wiki ijayo. Kwa hiyo ni kwamba kila wakija lazima tufuate hii process. Sarafina we. Twende. Sasa Sarafina, tunataka tukuchukue tena vipimo ili tuandae kiti chako kiwe vizuri wewe, si eti eh? Watakukomaje huko? Haya, sasa tuenzetu. Na pia vile vile tunafanya assessment kwa sababu sio kitimwendo, ni kitimwendo sahihi kwa aliyekuwa na uhitaji.
Hapa ni workshop kama mnavyoona hapa. Kwa wakati wa kuassemble hivi viti vinakuja kwenye vipande vipande, haviji vimekamilika. Kwa hiyo ni parts zikija hapa ndo tunachukua tunaunganisha kwenye boxi, tunachukua tunaunganisha mpaka tunapata kile kipimo cha ule mtoto ambaye tulimpima mwanzo kama ulivyoona kwenye vipimo. Kuna parts nyingine kama hizi, hii ni headrest. Kwa hiyo unakuta kuna watoto wengine hawahitaji headrest. Hawahitaji. Kwa hiyo tukikuta kwamba hahitaji basi tunaiacha, lakini kama anahitaji lazima tuattach kwa ajili ya kumsaidia. Hapa hiki kiti kina sehemu ambayo unaweza ukatiti kikalala. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya fitting, wakati kufanya fitting unakuta mtoto akikaa bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo inabidi unapangua huku chini ili kiweze kutiti kidogo kilale, angalau kidogo aweze kupata relief kulingana na ulemavu alionao. Yeah, hii hapa ni mtu ambaye alikatiwa, alipata shida akakatwa mguu chini ya goti, sawa. Lakini hii hapa ni kwa mtu aliyekatiwa juu ya goti. Kama mnavyoweza kuona.
Majina naitwa Alcaldo Benedicto, ni mtaalamu wa vifaa tiba na viungo saidizi. Hapa ndani huwa tuna sehemu mbili. Kuna eneo hili hapa ambao ni special kwa ajili ya molding au draping, na chumba kinachofuata ambacho tunakiita POP room. Kwa hiyo hapa niko kwenye hatua za awali za utengenezaji wa kifaa, ambapo hapa tuna hakiki vipimo ili tuweze kutengeneza kifaa kulingana na vipimo tulivyovipata kule kwa mgonjwa.
Okay, nilikuwa na matatizo ya kansa, nilipekea kupata kukatwa mguu. Ila nashukuru sasa hivi nimepata kifaa, niko sawa. Kidogo mambo yangu yanaenda kwa uwepesi. Zamani kipindi ya mguu mmoja natumia magongo na uzito kushika huku kushika huku, harakati haziendi. Ila sasa hivi na mguu kidogo kuna uwepesi, kuna uafadhali kidogo, najiona na mimi ni kama wewe tu wa kawaida.
Kwa majina naitwa Abduli Hamisi Ramadhani, natokea Segerea Kisukuru. Shule yangu inaitwa Vikindu Mwanangu Special School. Napenda kuwashukuru uongozi wote. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sina baiskeli. Namshukuru Nabii Rolinga kwa sababu amenipatia baiskeli. Nasema asante, asante na asante sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu. Jamani, Mungu awabariki kanisa la Omega. Wamenipatia hii baiskeli. Yaani nasema asante, asante, asante. Hii baiskeli kwanza nimeipenda sana kutoka moyoni.
Kwa majina naitwa Ruth Onesmo, ni head wa department ya rehabilitation katika hospitali ya CCBRT Dar es Salaam. Hospitali ya CCBRT imekuwa mdau mkubwa katika kufanya huduma za utengemao, kuwahudumia watoto wenye uhitaji na mahitaji mbalimbali ya ulemavu. Na kwa leo tuko hapa tukiwa tumeshirikiana na Omega Church of All Nations, na Omega wametushika mkono kwa kuwasupport watoto wanaoishi na ulemavu kwa kuwanunulia viti mwendo, yani wheelchair, lakini pia wameenda further na kuwasupport wahitaji wa miguu na vifaa saidizi. Kwa hiyo tunawashukuru, tumetambua mchango wao na tunapenda kuwaambia kwamba ufadhili huu usiishie hapa. Hawa ni watoto ambao wamepatiwa viti mwendo, tunajua kwamba wanakuwa. Watoto waliopatiwa vifaa tiba saidizi tunafahamu wanakuwa, na itafika kipindi watahitaji kubadilishiwa. Kwa hiyo Tunawashukuru kwa hicho walichokifanya kwa sababu wamewavusha watoto hawa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini isiwe mwisho wao. Wamewasupport watoto hawa wataweza kwenda shule, lakini la ziada wazazi wao wataweza kurudi kwenye jamii kwa sababu utegemezi utakuwa umepungua. Wataweza kurudi kwenye jamii na kuendelea kufanya shughuli zao mbalimbali kwa sababu nao watoto wao wanaweza kwenda shule au kufanya shughuli nyingine zozote za kimaendeleo.
Ikiwa asubuhi, ikiwa mchana, ikiwa usiku, hatimaye siku ya Julai 13 ikafika, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ndani ya kanisa la Omega chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, ilikuwa ni siku maalum ambayo walikuwepo wageni wengi kutoka kila kona ya jiji la Dar es Salaam, kutoka mikoa mbalimbali na nje ya mipaka ya Tanzania.
The Bible says in Psalms 118 verses 1, it says, "Oh, give thanks to the Lord, for he is good, and his mercy endures forever." We are gathered in this place for a Thanksgiving service. I don't know what it is that you're grateful of, but I want you to open your mouth and just appreciate this God. He has been faithful from January to July. He has been watching over his word to perform it in our lives. Lift up your voice and say, Lord, I thank you. Lord, I thank you. Lord, I thank you. I thank you for your mercies. Thank you. Shatakabasata. Erababa shatakabai. Jatabarade shananie. Iamalade ananamasie. Shamayane shatabalade. Woo, shadabai. Shatekebalianade anamasie. As we lift our hands to you in humble adoration.
Tulichoshuhudia kupitia siku hii maalum ni tukio hili la kipekee lenye kubadilisha historia za maisha ya Watanzania wenzetu. Tukio hili la kihistoria lililofanywa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga liliibua hisia kali kwenye mioyo ya watu waliohudhuria, hisia ambazo zilionekana kupitia macho yao yaliyogubikwa na machozi ya kutosha. Hatimaye ukafika muda wa kushiriki chakula kama mojawapo ya sadaka ya mtumishi wa Mungu kwa ajili ya familia hizi. Ulikuwa ni wasaa mzuri ambao mtumishi wa Mungu aliutumia kuwahudumia, kula pamoja na kuzungumza na wageni hawa maalum katika siku yake ya kuzaliwa. Shukurani ni uungwana na ni utamaduni wetu wa Tanzania. Ukafika wasaa wa wageni waalikwa kutoa shukurani za dhati kutoka kwenye mioyo yao.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu awabariki. Ninamtukuza Mungu ambaye amewapa ufahamu huu mkubwa kutukumbuka sisi wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum.
I glorify God that as parents with children that are
Kwani watoto wenye mahitaji maalum Tuna shida kubwa, ni kila wakati tunashinda mahospitali.
for the Children with disabilities, we have great problems. Every time we're in the hospitals, even the time to go and search for our own income is very hard.
Kwa hiyo hata ile muda wa kwenda kutafuta kipato cha kwetu imekuwa ni ngumu. Lakini kanisa la Omega likiwa chini ya Nabii Rolinga, Mungu awabariki.
But the Church of Omega, under Prophet Rolinga, God bless you.
Leo hii Mungu amekanyaga mguu wake kwenye kanisa hili, kwa maana hawa watoto ni jicho la Mungu.
Today, God has touched his foot in this church. You see, these children are the eye of God.
Mungu anawatazama watoto hawa.
God looks at these children,
Hebu hata wengine mlioko mbali, liangalieni hili la watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu siku ya mwisho Mungu atakuuliza ulifanya nini duniani.
even others that are far away. Look at this with people with disabilities. And the end of the day, God will ask you what you did on earth.
Nalikuwa mgonjwa, ulikuja kuniona.
I was sick. You didn't come to see me.
Nalikuwa sina nguo, ulinivalisha.
I didn't have clothes. You didn't dress me.
Sikuweza kusoma, lakini ulinisomesha.
I couldn't study, but you took me to school.
Mungu awabariki.
Mtazamaji, hii ndiyo maana halisi ya upendo, kuwajali na kuwahudumia wageni. Moja ya falsafa ya huduma ya Omega chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ni kubadilisha maisha ya watu kutoka kwenye maumivu kurejesha furaha ya kweli. Na hivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kila kukicha. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.